Ndugu wananchi, sisi wote ni mashahidi kwamba hali ya usafi wa wilaya ya Mbeya na hasa katika jiji hairidhishi. Hivyo basi, nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote kwamba usafi wa jiji letu la Mbeya ni jukumu la kila anayeishi katika jiji hili. Tumie fursa hii kuwaambia kwamba kwa kushirikiana na halmashauri yetu ya jiji na halmashauri ya wilaya, ofisi ya mkuu wa wilaya inatoa wito kwa wananchi wote kwamba kila mmoja anapaswa kuwajibika katika eneo lake kwa mujibu wa taratibu za afya ili kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa safi. Maelekezo haya pia yaende moja kwa moja kwa watu wote wenye magari yanayosafirisha abiria. Kila kwenye daladala ndani yake kuwe na dustbin kwa ajili ya kutunza uchafu. Baadaye dustbin hizo zitumike kumwaga uchafu mahali pamoja kwa ajili ya kupeleka kwenye dampo. Nitoe wito kwa wananchi wote, hatupaswi kutupa takataka katika eneo lolote lile ndani ya jiji la Mbeya. Hakikisha unapokuwa na uchafu mkononi unaofikisha mahali ambapo panastahili uchafu huo kuwekwa. Nitoe wito pia kwa wale waliopaki magari ama wanaoegesha magari katika maeneo ambayo sio rasmi ya jiji, waache mara moja kufanya hivyo kwa sababu nao ni uchafu. Kwa hivyo kila mmoja azingatie kabla hatujaanza kutumia sheria na kanuni ambazo zimetungwa kwa mujibu wa taratibu za serikali kwenye eneo letu. Naomba niendelee kutoa wito, kila mmoja awajibike kusafisha jiji la Mbeya. Tunayo kampeni maalum inayoitwa Weka Jiji Safi. Hili ni jambo la msingi, tunahitaji Mbeya iwe safi. Na kama Mbeya ikiwa safi, maana yake itavutia, itavuta watu mbalimbali. Na nielekeze tu kwamba ni muhimu sasa, hata kama mtu una eneo kubwa ambalo limepakana na barabara, jitahidi kadiri utakavyoweza kupanda bustani katika eneo hilo ili eneo lote la mji wetu liwe ni la kuvutia. Tusione uchafu barabarani. Wale ambao wapo katika maeneo yetu ya masoko, natoa maelekezo kwa viongozi wa masoko husika wahakikishe kwamba masoko hayo yanakuwa safi na taratibu na kanuni za mji zitasimamiwa kama kawaida ili kuhakikisha kwamba Mbeya yetu inabaki kuwa safi na salama wakati wote. Tunafahamu kwamba uchafu unaleta magonjwa, lakini uchafu sio sehemu na silika ya binadamu. Binadamu wakati wote anatakiwa aishi katika mazingira yaliyo safi na yanayovutia, na hivi ndivyo tunavyotaka jiji letu la Mbeya lionekane. Kwa hiyo kila mmoja awajibike katika eneo lake. Taasisi zote ziwajibike katika kuhakikisha kwamba zinatunza mazingira. Wanaohusika na barabara wahakikishe kwamba barabara ni safi, na tutaendelea kusimamia jambo hili kwa mujibu wa kanuni na taratibu za jiji letu. Asanteni sana.